Amini agano na Mungu ni thabiti, ni insurance ambayo haifutiki, una uhakika nayo. Angalia alichomwambia Nuhu, tumesoma, lakini itafanya agano langu nawe kuwa thabiti, na wewe utaingia kwenye safina wewe na. Kwa nini agano la Mungu linakuwa thabiti? Linakuwa thabiti kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Mungu ni mwaminifu. Sisi wanadamu kuna wakati tutakulipa kesho, una uhakika tu hiyo kesho sipati hela ya kumlipa, ila sasa hivi nimconvince anikopeshe, nitamwambia atamlipa kesho. Mwisho wa siku tutakutana kwenye kwaya, tutaongea vizuri. Agano na Mungu, Mungu ni mwaminifu sana. Yaani mimi ndio nimegundua Mungu uaminifu wake haupimiki yani. Na si kama kuna mwanadamu anaweza kuwa mwaminifu kama Mungu. Mungu ni mwaminifu. Ndio maana ukifunga naye agano, hata kama wewe utakufa, lile agano litabaki kama hicho. Mungu peke yake ndio mwaminifu, jana na leo na hata milele na milele. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo tamani kufunga agano na Bwana.